Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hizi tetesi za kwamba FEZZA KESSY yupo katika mahusiano na Kontawa. Kontawa pamoja na FEZZA KESSY wapo katika mahusiano. Unaona bwana, Kontawa ni msanii mmoja wa hip hop ambaye hit song ambayo imemjulisha kwa watu wengi sana, hata ambao hawafuatilii hip hop, ni ngoma yake ya Champion. Unaona bwana. Sasa Kontawa sasa hivi inasemekana yupo katika mahusiano na FEZZA KESSY, mwanamke ambaye aliweza kushuti ngoma ya Harmonize kwenye ule ngoma ya nini ile, sasa nimeisahau. So kiukweli FEZZA KESSY kuanzia hapo jina lake lilikuwa linaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii toka amefanya kazi na Harmonize, na sasa hivi bwana, watu wengi wakaanza kumfuatilia wakagundua kwamba bwana yupo karibu na Kontawa. Mwisho wa siku akaanza kuposti mavideo, mapicha picha wakiwa wote wanafurahi maisha. Unaona bwana. Sasa tuko hapa na Juma Lokole, na yeye pia bwana ameweza kuweka neno kuhusiana na hii tetesi ya kwamba Kontawa pamoja na FEZZA KESSY wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Kontawa pamoja na FEZZA KESSY wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni amekuja tu kuposti hapo picha ya FEZZA KESSY, ambapo hii alikuwa FEZZA KESSY ameiposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story picha akiwa na Kontawa wamelaliana. FEZZA KESSY kamlalia Kontawa, safi kabisa, mapenzi moto moto. Alafu Juma Lokole tu akaja akaandika hapa, hawa jamani ni pwagu na pwaguzi, yani ni kwamba ni watu ambao wako pamoja. Yakaja akasema wasanii wetu wa Tanzania ni warembo, ila kwenye mahusiano mbombo ngafu. Anasema kwani huwa ni nini shida au mnalogwa? Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wasanii wetu wa Tanzania warembo kweli, yani maana yake wadada wa Tanzania ni warembo kweli kweli. Unaona bwana, lakini ikija kwenye swala la mahusiano ni mbombo ngafu, yani hawajui kuchagua wapenzi. Unaona bwana. So Juma Lokole anasema hawa ni pwagu na pwaguzi. Akasema haya sawa. Akaja akasema kwamba anahangaika sana huyu dada. Akaja akasema ni balaa kwa sababu kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano yanayojulikana. Harmonize ndo kamrudisha mjini, anajulikana tena. Anajulikana tena. But nasikia alikuwa sio mtu wa kuvibe na wanaume, kwa mwacheni jamani. Unaona bwana. So yes, kuna hiyo skendo kwamba FEZZA KESSY si mtu aliyekuwa anafagilia sana mahusiano ya kimapenzi na alikuwa si mtu ambaye anaonekana na wanaume. Mwingine pia akaja akasema videmu siku hizi vinapenda wahuni, acha tu. Akaja akasema nafurahi hapo kuna Bumunda na Baga. Akaja akasema kwamba did you mean pua guzi au? Akaja akasema kwamba ni wimbo huo walikuwa wanashuti huko Mikocheni juzi. Akaja akasema yani sisi wadada bwana tukiamua kumpenda kiumbe cha Mungu kuhusu pua, ufupi, kitambi wala sio matatizo kivile kwetu. Akaja akasema tuna huruma sana sie. Akaja akasema ila wameendana bwana. Wacheze kwamba waache wewe, endelea kutangaza penzi jipya la Paula na Marioo. Kasa kwamba yani bwana tangu waoane, tangu waone Konde kafanya video na huyo na akatoboa, wanahisi na wao pia itakuwa the same. Yakaja akasema ila huyu Deb na yeye bwana kumbe ndo wale wale. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Lokole, nimekukubali wewe ni wa moto. Kwa sababu kwamba pua ya bro nimeielewa. Huyu akaja akasema kwamba kwani kinapikiwa uji. Yakaja akasema kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba wivu tu Juma Lokole. Yakaja akasema mkono upo wapi jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema tuwape muda gani hawa? Yakaja akasema watamudu. Watamudu. Mkaeka emoji ya fire. Huyu akaja akasema ila hii pua ya huyu mwamba ni hatari. Yakaja akasema kwamba du, mtihani ya Mungu kweli kweli. Kwa saa kwamba pua speak most. Yakaja akasema pwagu ni kwangue. Yakaja akasema Kontawa hilo Kontawa.
Wengine anasema kwamba sema kweli Juma Lokole, hawa kweli wapo katika mahusiano au rahasha? Kwa sababu kwamba kapo isopendwa na Juma Lokole itapata tabu sana. Yakaja akasema Ukutwe ni wimbo, kwa sababu kwamba madada zetu wanajirahisisha sana, yani da mpaka huruma. Kwamba bwana dada zetu wanajirahisisha sana mpaka huruma. Mpaka huruma. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hawanogi kusema za ukweli. Yakaja akasema kwamba hawapendezi kweli, hata mimi nimeliona hilo. Kwa sababu kwamba wewe ulitaka wanoge na wewe choko nini? Yakaja akasema wewe ndo unaona wivu tu. Yakaja akasema wanapendeza jamani, tuacheni masiala. Hawa watu wanapendeza. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba dada najua kuhangaika huyu. Sijapata kuona. Mtoto mzuri lakini hajatulia. Huyu akaja akasema mwacheni ajitafutie, kwamba mwacheni ajitafute atajipata tu. Kwamba bwana amwache FEZZA KESSY ajitafute atajipata. Lakini ndo hivyo sasa hivi yuko na Kontawa, mnyama Kontawa, mtaalamu wa jiji. Unaona bwana, mtaalamu wa jiji yuko na FEZZA KESSY. Mwingine pia akaja akasema hata hawanogi kusema za ukweli, na sio wivu wala nini. Yakaja akasema wote sura zao ngumu. Yakaja akasema hiyo itakuwa ni nyimbo mpya hiyo, kama sikosei. So watu wengi wanatabiri kwamba huenda itakuwa ni nyimbo mpya, huenda itakuwa ni nini, lakini ndo hivyo. Juma Lokole anakuambia ni pwagu na pwaguzi wamekutana. Watu wanamcheka sana Kontawa kuhusu pua lake, lakini sio issue. Cha msingi anapata watoto wakali, full stop. Cha msingi anapata watoto wakali, full stop. Weka comment yako hapo chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.